Ikiwa ni exclusive kutokea hapa hapa Dream Online TV, basi exclusive hiyo inahusisha kitu ambacho kinaendelea kumeki headline katika vyombo tofauti tofauti vya habari, basi kikihusisha klabu ya Msimbazi, hususani wachezaji wanne kutokea ndani ya Msimbazi. Hapa nikimzungumzia Jonas Mkude, Clatous Chama, Gadiel Michael pamoja na Erasto Edward Nyoni, kapteni msaidizi wa klabu ya Simba. Basi mimi hapa Rehema Kavishe nitakusogezea exclusive hiyo na kutoa mkanganyiko na ukakasi wote ambao unaendelea. Habari tofauti tofauti ambazo zina ukweli na zisizo na ukweli zimeendelea kuripotiwa na vyombo tofauti vya habari. Lakini Simba baada ya kuna hilo, basi wenyewe wameamua kutoa mkanganyiko huo na ukakasi huo mara baada ya wao kufanya kikao, basi wameamua kutupa kile kilichoendelea na wametumia barua ama wametuma barua kwa umma kwa vyombo vyote vya habari kuhusiana na swala zima hilo linalohusisha ukosefu wa nidhamu kwa baadhi ya wachezaji ndani ya klabu ya Msimbazi. Bana, mimi Rehema Kavishe nitakunukulia barua vile ambavyo imeandikwa na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Ameweza kutuma barua kwa umma na barua hiyo imesomeka vile ambavyo ninanukuu na vile ambavyo wewe unaiona kupitia skrini yako ya simu ama ya kompyuta ambapo unaiona kwa sasa. Basi mimi nanukuu kile ambacho Simba wameweza kukiandika ndani ya barua hiyo. Barua imeandikwa hivi: Taarifa kwa vyombo vya habari, kikao cha nidhamu cha ndani kutoka ofisi ya afisa mtendaji mkuu. Klabu ya Simba ilifanya kikao cha ndani cha nidhamu Alhamisi Oktoba 3, 2019 na wachezaji tajwa hapo chini ambao kwa sasa wameitwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Kikao kilihusu tuhuma za wachezaji hao kushindwa kuhudhuria mechi za kanda ya Ziwa. Jonas Mkude, Gadiel Michael, Erasto Nyoni, Clatous Chama. Mechi zifuatazo ndio zinazungumziwa. Septemba 26, 2019, Kagera Sugar vs Simba Sports Club in Bukoba. Septemba 29, 2019, Biashara vs Simba Sports Club in Musoma. Mchakato wa kikao hicho cha nidhamu ulijali usawa na haki, ambapo walalamikiwa walitakiwa kujieleza na mashahidi waliitwa ili kutoa ushahidi wao kuhusiana na swala hilo. Kwa mantiki hiyo, klabu ya Simba iliteua kamati huru ya nidhamu iliyoundwa na wanasheria wanne kushughulikia swala hilo, kuhakikisha mchakato unakuwa na usawa na haki. Baada ya kumaliza kazi hiyo, kamati itawasilisha ripoti kwa mtendaji mkuu. Nitakapokabidhiwa ripoti hiyo, kwanza nitawasilisha matokeo na maamuzi yake kwa klabu kulingana na maelezo ya wachezaji kabla ya kuitoa ripoti hiyo kwa umma. Klabu ya Simba itasubiri wachezaji hao wamalize majukumu yao ya timu za taifa kisha kukutana na wachezaji ili kumaliza sakata hili. Tofauti na taarifa za uongo zilizotolewa kwenye baadhi ya vyombo vya habari mbalimbali kwamba wachezaji hao wamesimamishwa kwa kipindi cha mwezi mmoja kufanya shughuli zozote za klabu. Nathibitisha kwamba hakuna mchezaji aliyesimamishwa hata. Hata hivyo walizuiwa kufanya mazoezi mpaka kilipofanyika kikao hicho Oktoba 3, 2019. Napenda kusisitiza kuwa swala hili ni la ndani ya klabu na linashughulikiwa hivyo. Pamoja na hayo, napenda kuwaeleza wanahabari kuwa klabu ya Simba imejikita kwenye haki na usawa na inahakikisha kuwa kunakuwa na nidhamu kwa wachezaji, benchi la ufundi na waajiriwa wa klabu. Lakini pia haikuishia hapo, barua iliendelea na kusema hivi: pia ningependa kutoa taarifa kuwa Francis Kahata aliruhusiwa kwenda Kenya kwa matatizo binafsi na tayari amerejea na kujiunga na timu, tofauti na taarifa za uongo kuwa hayupo na timu. Na Na wasii waandishi wa habari kuripoti taarifa za ukweli na kuacha kuzusha mambo yanayohusisha klabu ya Simba. Klabu haitatoa maelezo mengine tena kuhusiana na suala hili kwa sasa. Mwisho. Imetolewa na Senzo Mazingisa, afisa mtendaji mkuu. Na mimi ndo mwisho wangu wa kunukuu kile ambacho kimeandikwa katika barua hiyo na afisa mtendaji mkuu Bwana Senzo Mazingisa. Ameweza kutoa mkanganyiko na ukakasi uliokuwa ukiendelea kuhusishwa kwa wachezaji hao. Baadhi ya vyombo vya habari vimekuwa vikitoa taarifa za hapa na pale kuhusiana na wachezaji hao. Sasa hiyo imeisha na imemalizwa na taarifa hii iliyotolewa kwa vyombo vya habari, ambapo na sisi Dream Online TV tumeona tukuletee kile ambacho kiliweza kuandikwa ama kuripotiwa kwa vyombo vya habari. Basi mara baada ya ripoti kutoka na maamuzi kukamilika, watakachokiamua na kutuhabarisha sisi, basi na sisi tutakuletea wewe mwana Dream Online TV hapa hapa nini kitaamuliwa kwa wachezaji hao wanne kuhusishwa na utovu wa nidhamu. Lakini kwa vyombo vya habari vilivyoandika kuhusiana na Francis Kahata kutokuwepo pamoja na timu, basi pia lenyewe limetolewa mkanganyiko kwamba yeye ana ruhusa, alienda Kenya kutokana na matatizo binafsi, lakini tayari amesharejea nchini kujiunga ama kuendelea na majukumu na klabu yake ya Msimbazi. Una uhuru wa wewe kuacha maoni yako kuhusiana na hilo hapo chini, lakini pia kwa wewe unaitazama video hii na hapo chini ya video yako kunasomeka maandishi mekundu subscribe, basi wewe sio mwanafamilia. Una haki ya kuwa mwanafamilia na tunakukaribisha kwa kuweza kubonyeza mara moja tu maandishi hayo mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia ile kengele ukibonyeza pia utakuwa unahabarishwa mara moja tu pale ambapo Dream wanakuwekea wewe habari. Naitwa Rehema Kavisha ambaye nimekusogezea swala zima hilo kutokea pale Msimbazi. Niko hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho kinaendelea kuhappen sehemu tofauti tofauti. Usisahau kutufuatilia katika peji zetu za Instagram at Dream Online TV, lakini pia unaweza ukacheki na mimi kwenye Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe. Bye bye.